KABWIGA, unashtakiwa kwa kufanya vurugu kwenye kikao cha familia. Ni kweli ama sio kweli?
Hiyo sio, hiyo hapana, hiyo sio kabisa.
Karani, mlalamikaji amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa mtukufu hakimu, mlalamikaji amefika.
Apande kizimbani.
Mlalamikaji, panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Nyanyua mkono wako juu. Utataja majina yako matatu na utafuatisha maneno nitakayokuambia. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Mimi Emmanuel Peter Simon.
Maneno nitakayosema mbele ya koti hii
Maneno nitakayosema mbele ya koti hii ni kweli, Ukweli mtupu.
ni kweli, ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaweza kuelezea mahakama ni nini kilitokea?
Ndiyo, naweza kuelezea.
Elezea.
Mimi na huyu KABWIGA ni ndugu yangu. Kabla ya baba kufariki alituachia usia kwamba mimi ni ndo nitakayesimamia hiyo mirathi. Sasa KABWIGA yeye ameingilia kati na kutaka hiyo mirathi asimamie yeye, wakati mimi ndo mtu ambaye nimeachiwa hiyo mirathi nisimamie.
Kwa hiyo wewe ndio uliachiwa kama msimamizi mkuu?
Ndiyo. Basi bwana KABWIGA aliposikia hivyo aliinuka na kuanza kunishambulia mimi. Ndipo majirani alipochukua simu na kuwapigia polisi, wakaja kuja kumkamata bwana KABWIGA.
Unaweza kumtambua KABWIGA ni yupi ndani ya mahakama hii?
Ndiyo, ni huyu hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kumtambua KABWIGA.
KABWIGA, una swali lolote kwa mlalamikaji?
Ndiyo, Mheshimiwa mtukufu hakimu.
Uliza swali.
Mlalamikaji,
Ndiyo.
Umeieleza mahakama kwamba tulikuwa kwenye kikao cha 40 ya msiba wa baba. Unaweza ukaieleza mahakama ni namna gani baba alifariki?
Ndiyo. Asubuhi nilipoenda kumuona baba nilimkuta ana hali mbaya sana. Kwa hiyo niliamua nichukue mtumbwi nimpeleke hospitali akapate matibabu. Baada ya kufika katikati ya maji ndipo mtumbwi ulipopinduka na babangu akafariki.
Uliona maiti ya baba?
Hapana.
Ulipata uthibitisho kutoka kwa daktari?
Hapana.
Ulipata usajili kutoka RITA?
Hapana.
Nikiiambia mahakama kwamba wewe ndiyo uliyemuua baba, nitakuwa nasema ukweli?
Hapana.
Vyema, umesema vyema ndani ya mahakama hii tukufu kwamba wosia wa baba ulikuwa unasema endapo baba akifariki, wewe ndio utakayekuwa msimamizi mkuu wa mirathi. Kweli au sio kweli?
Ndiyo.
Sasa kama ni ndio, unawezaje kutuaminisha ndani ya mahakama hii tukufu kwamba baba amefariki na umekiri kwamba haukuona maiti ya baba yangu, kwamba haukupata udhibitisho kutoka kwa daktari, kwamba haukupata cheti cha usajili wa vifo kutoka RITA?
Wakati baba anafariki, wewe si ndio ulikuja ukaweka msiba nyumbani?
Hebu nisikilize, unaweza kuiambia mahakama ni namna gani ulitokea msiba wa baba yetu?
Ndiyo.
Hebu eleza.
Asubuhi nilipoenda kumuona baba nilimkuta ana hali mbaya sana. Kwa hiyo niliamua nichukue mtumbwi nimpeleke hospitali akapate matibabu. Baada ya kufika katikati ya maji ndipo mtumbwi ulipopinduka na babangu akafariki.
Vyema, Umesema vyema ndani ya mahakama hii tukufu kwamba wosia wa baba ulikuwa unasema endapo baba akifariki, wewe ndio utakayekuwa msimamizi mkuu wa mirathi. Kweli au sio kweli?
Ndio.
Sasa kama ni ndio, unawezaje kutuaminisha ndani ya mahakama hii tukufu kwamba baba amefariki na umekiri kwamba haukuona maiti ya baba yangu, kwamba haukupata udhibitisho kutoka kwa daktari, kwamba haukupata cheti cha usajili wa vifo kutoka RITA?
Unafahamu kwamba baba yetu alifariki na ukaja kuweka msiba nyumbani.
Jiandaa kwa ajili ya ndoa na tutakuwa na baki tubaki sherehe kwa siku 7. Why sasa hivi unaiogopea mahakama kwamba ile ulikuwa ni msiba wa marehemu baba?
KABWIGA, sema ukweli.
Unaniuliza ama mimi ndo naikuuliza?
Lakini wewe si unajua kilichotokea au unataka tu unikomandi mimi hapa?
Kwa mahakama najua kwamba wewe ndio uliyemuua baba.
Ah, hapana.
Sasa nini najua? Ninachokijua wewe ndio uliyemteka baba, kwa sababu usiku kabla ya wewe kuondoka na baba tuliweka kikao cha familia, tukasema baba kwa namna anavyoumwa basi mpeleke hospitalini. Wewe ndio uliokataa kata kata, ukaeleza kwamba kwa hali alionayo baba yetu hataweza kupona, ni lazima atakufa, hivyo karibu fedha. Nikakuuliza why unaona huruma kuharibu fedha aliyoitafuta wewe mwenyewe ukakataa kata kata. Sasa ile roho ya kusema umpeleke hospitalini ulitaka akafanye nini?
KABWIGA, sio kweli unachokisema.
Sasa niulize swali lingine, ni kwa nini ulipoenda kumchukua baba haujatupigia simu ili tushiriki kumpeleka baba hospitalini?
Niliona nitachelewa, kwa hiyo nikaamua bora nifanye mimi.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada. Sina swali la ziada, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Karani, kuna shahidi yoyote?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Apande kizimbani.
Shahidi namba 1. Wewe ni dini gani? Nyosha mkono wako juu. Utataja majina yako matatu, utafuatisha maneno nitakayokuambia. Sema mimi.
Mimi
Taja majina yako matatu.
Dorcas Simon Molel,
Na hapa hakuwa maneno utakayosema mbele ya koti
na hapa ya kuwa maneno nitakayoyasema mbele ya koti ni ukweli, Ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaweza kuielezea mahakama ya kwamba ni nini kilitokea?
Ndiyo.
Elezea mahakama.
Mimi ni Koplo Askari Dorcas Simon Molel, nilikuwa doria, ndipo nilipopigiwa simu na familia ya Bwana Ruangwa, nikapewa taarifa kwamba kuna vurugu imetokea. Ndipo nilipowasili mahali pale na kujua nini kinaendelea. Tulipofika pale tulikuta vurugu nyingi zimeendelea. Baada ya muda kidogo, ndipo tulipochukua hatua ya kumkamata mhalifu huyo aliyeanzisha vurugu na kumpeleka katika kituo cha polisi.
Na mhalifu huyo alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa kwa jina la KABWIGA.
Umeeleza vyema mahakama kwamba ulikuta tukipigana. Je, ulinikuta napigana peke yangu? Kwa nini ulinikamata peke yangu?
Nilikukamata kwa sababu wewe ndio uliyeanzisha vurugu.
Vyema sana. Umeiambia mahakama kwamba ulifika msibani kwa marehemu baba yangu Mr. Rungu. Je, uliona maiti ya baba yangu mzee Rungu?
Hapana.
Ulipata uthibitisho kutoka kwa daktari?
Hapana.
Ulipata uthibitisho kutoka RITA kwamba amesajili hicho kifo?
Hapana.
Wewe ni askari kweli?
Ndiyo.
Kama ni askari unawezaje kuja kuiaminisha mahakama kwamba mtu fulani kafa na hujaona maiti yake, hujaona vielelezo kutoka kwa daktari, hujaona usajili kutoka RITA, halafu unakuja kuidanganya mahakama kwamba umeona maiti?
Hauna jibu? Ni lazima usiwe na jibu. Natamani kujua, baada ya kufanya uchunguzi ulibaini ni kweli mzee wetu kafariki?
Ndiyo.
Oh, wow. Ulibaini kafariki. Ni kitu gani kilichomuua?
Maji.
Alikufa kwa maji. Ulishuhudia?
Tulifanya uchunguzi.
Mlifanya uchunguzi. Nikiambia mahakama kwamba wewe pamoja na ndugu yangu mlishiriki kumteka baba na kumtokomeza sehemu isiyojulikana kwa sababu ya tamaa zenu za mali, nitakuwa naiambia mahakama ukweli?
Hapana.
Kwa nini sio ukweli wakati unathibitisha mbele ya mahakama kwamba baba yangu mzazi amefariki, na wakati haujaona maiti yake, haujapata vielelezo vyote kutoka kwa daktari wala lita, na wewe ni askari kweli, unatosha kuwa askari?
Ndiyo.
Ni unatosha. Na kuona mashaka mengi sana napohitaji kukuamini kwamba kweli ni askari kopro kabisa uliotumia kodi ya wananchi kusoma kwa ajili ya kupata hiyo nafasi ulionayo sasa hivi. Hebu ieleze mahakama tukufu kwamba ni nani aliyemuua baba yangu mzee Rungu?
Ni maji pekee.
Ni maji. Uliona maiti yake ndani ya maji?
Hapana.
Ulimuona akiwa ndani ya maji?
Ndiyo.
Ulishuhudia kwa maana kwamba wewe ndio uliyeshiriki na ndugu yangu kumpeleka kwa baba, kwa sababu mara kwanza mmeiongopea mahakama kwamba ulipigiwa simu wakati wa msiba, wakati wa 40 ya baba. Kumbe sasa hivi unakuja kuambia mahakama kwamba uliona baba yangu akiwa ndani ya maji. Askari, nikiambia mahakama kwamba umeshiriki katika mauaji, nitakuwa sahihi?
Hapana.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada.
Kutokana na maelezo yaliyotolewa na mlalamikaji pamoja na shahidi, wameshindwa kuithibitishia mahakama kifo cha mzee Luoga. Kwa hiyo mahakama imeona kabisa kwamba Bwana Kabwiga hauna hatia, lakini utaendelea kubaki mahabusu kwa sababu una kesi 995 na zingine hazina mzamana.